Lani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa wa kipindi cha Kumbuka Nijifunze. Tunakumbuka kupitia masala ya dini ya Kiislamu, lakini pia unajifunza kupitia masala hayo hayo ya dini ya Kiislamu. Tupo mtaani kwa mara nyingine kama kawaida. Jina langu naitwa Ahmad Bakar HB wa Riyadh TV. Nyuma ya kamera yupo Abdurrahman Saleh Kibuda, anasababisha mimi naonekana hapo na wewe unaonitazama bila shaka unanufaika na mimi. Leo tupo na swali linalosema kwamba nitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alisikia sauti za nyayo ya miguu yake peponi. Je, alikuwa ni swahaba gani huyo? Nitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia sauti za nyayo ya miguu ya swahaba huyo. Alikuwa ni swahaba gani? Tukutane mtaani kwa ajili ya kupata majibu kutoka mtaani. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Abubakar Omar Haji.
Abubakar ni mwenyeji wa hapa?
Ndio.
Abubakar, nataka unitajie swahaba ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi.
Bilali.
Bilal bin Rabah.
Naam.
Uhakika?
Ndio.
Mashallah.
Asante sana.
Umekumbuka kwa hakika, wengine watajifunza kutokana na ulichokikumbuka.
Ndio.
Unajisikiaje kukumbuka?
Ah, najisikia vizuri tu.
Okay, inshallah, asante.
Asante.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali bwana?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Saidi.
Omar Saidi ni mwenyeji wa hapa?
Saizi tu wakati yani, ila naweza nikwambia mwenyeji.
Ni mwenyeji Omar Saidi. Omar Saidi, mimi nataka unitajie jina la swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ile ya Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Huyo swahaba kiukweli, kwa sababu sasa vichwa vyetu wengine yani vibovu, yani ile tumekimbia chuoni mapema, ni hatukupata ile faida sana. Ila kiupande wangu kama nitakuwa nimekosea itabidi unisamehe. Mimi nahisi kama labda Bilali.
Unahisi ni Bilali?
Nahisi, lakini ile sina elimu ya hivyo yani kwa labda no hakika kama ndo yeye.
Mashallah, umekumbuka, wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka.
Sawa.
Okay, asante sana.
Sawa, karibu tena hapa Hawaii, Michikichini huku Mwera.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Daudi Saidi.
Daudi Saidi ni mwenyeji wa hapa?
Ah, si mwenyeji hapa, nimetoka markazi siku tatu.
Daudi, nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Bilal bin Rabah.
Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Uhakika ustaz?
Ndio.
Mashallah, ustaz wangu umekumbuka, lakini wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka. Unajisikiaje kukumbuka kile ambacho kuwa ni cha kheri katika jamii ya Kiislamu?
Nakumbuka watu wawe na matamanio kumtaja Mwenyezi Mungu kila saa.
Inshallah, asante sana.
Haya, inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Usi.
Usi au Hussein?
Usi.
Usi, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi najishughulisha na kuhusu biashara tu.
Biashara gani unafanya?
Biashara unayofanya ni kama unayoiona, kuuza vipodozi hivyo, mambo ya warembo nini si unayaona?
Nayaona bwana mambo anayojishughulisha nayo Usi. Usi, mimi nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Saidna Ali.
Saidna Ali. Usi bwana wewe.
Nahisi sio nahisi. Ndio huyo huyo nahisi.
Saidna Ali.
Au
Vipi, uko tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza.
Ikitokea hivi opportunity kwamba bwana unatakiwa ujifunze sehemu, upo tayari?
Nipo tayari ndio, kwa sababu si unaona hamna kitu kichwani humo.
Sinyeleza hapo.
Hizi nywele ndo hamna kitu kichwani kuhusu mambo hayo ya dini hayo sio sana.
Dini haipo, dini haipo. Basi inshallah tujitahidi.
Kuswali tu.
Tujitahidi kuhakikisha kwamba tunafuatilia masala ya dini ili kusudi kuhakikisha kwamba tunapata kujua yale mambo yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah. Vipo tayari? Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Basi nikunongoneze kidogo, nikudokoe ili uweze kujua, au vipi?
Bora ndo itakuwa vizuri sasa hivi.
Ushafahamu sasa sio?
Nishafahamu, asante sana kunijuza.
Utaambia na wenzako au vipi?
Na ndo vizuri sasa. Nitawaelimisha wote hao. Kila anokuja hapa nitaambia kabisa kuhusu hilo swali na jawabu lake, na nitawaelimisha kuhusu mambo mengine.
Basi sawa, inshallah nikushukuru.
Ah, sawa, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Alhamdulillah, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Abdullah Rashid.
Rashid ni mwenyeji wa eneo hili?
Si mwenyeji sana lakini mwenyeji kidogo.
Panaitwaje kwani hapa?
Kinuni hii shehia Michikichini.
Kinuni Shehia Michikichini. Mtazamaji, tumetoka kutoka meli 5 Mtofani mpaka tumefika Kinuni Shehia Michikichini kwa mguu kutangaza dini. Ndugu yangu, nataka unitajie jina la swahaba ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraji alisikia nyayo zake peponi. Alikuwa ni sahaba gani?
Ni Said na Bilal.
Saidina Bilal.
Said na Bilal.
Mashallah, umekumbuka kwa hakika, ingine utajifunza kutokana na ulichokikumbuka.
Ndio, sawa sawa.
Unajisikiaje?
Alhamdulillah, nasikia vizuri sana.
Asante sana, mashallah.
Inshallah bana.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, tumepata fursa na tumepata bahati ya kuingia ndani ya bekari moja maeneo ya Magogoni hapa ama Makondeko, anaitwa Maji Maji Bekari. Humu ndani hamna maji, lakini kunapatikana vitu vizuri na vitamu vitamu. Tupo na jamaa hapa, tutapata kupiga naye story na atatujibu lile swali letu. Bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari za leo?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Mimi Nasoro Bohozi,
Nasor Bohozi. Ni mfanyakazi wa hapa ama umekuja tukuleta bidhaa?
ni mfanyakazi.
Anasema yeye ni mfanyakazi Nasor Bohozi. Mheshimiwa, nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Bilali bin Rabaha.
Bilal bin Rabah radhiallahu anhu.
Ya,
Mashallah, amekumbuka, lakini pia tutajifunza kutokana na kukumbuka kwake. Kumbe si mchomaji tu wa mikate na keki, lakini masala ya dini yapo. Mashallah bana.
asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan.
Ramadhani, wewe ni kama nani hapa bekari?
Mimi hapa kamfanya kazi tu.
Fanya kazi wa mikate na mambo mengine. Ramadhan, nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji alisikia sauti ya nyayo zake, alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Bilal bin Rabah.
Bilal bin Rabah. Eh bwana,
Ehe, abadiliki huyo.
uhakika.
Ehe.
Mashallah, Ramadhan umekumbuka, lakini pia utajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka wewe. Mashallah.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo?
Tunamshukuru Maulana mpaka muda huu, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Omar Hussein Hamadi.
Omar Hussein Hamadi, ni mwenyeji wa eneo hili?
Katika mazingira haya nashukuru na kiasi fulani cha muda wa kuishi, kwa hiyo tayari natumia lugha ya kuwa ni mwenyeji.
Sasa asante sana. Mimi nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Naendelea kujibu suala hilo kwa ufafanuo wa kimaarifa kwamba kuna historia ambazo zinajitokeza miongoni mwa maswahaba ambao Mtume alikuwa nao karibu zaidi hata kwa siri zake. Hususa tuna imani kubwa kwamba aliwahi kusikia nyayo na Mtume akafikiria kwa nyayo zile akawa ni Bilali. Umeona? Ni Bilali ambaye na sisi tulipata ku habari, huenda akawa swahaba ambaye alikuwa ni mwepesi wa kupata siri zake, alikuwa ni Bilali.
Mashallah.
Naam, inshallah, amin.
Umekumbuka kwa hakika vijana, lakini na jamii pia itajifunza kutokana na kile ulichokikumbuka.
Biidhnillah, tegemeo langu ni hivyo, na nashukuru Mungu kwamba kutokana na hali ambayo munaendelea nayo au mmejitolea kwa kupitia hiyo taasisi au vipindi kwa kupitia hiyo studio ambayo imewekwa, kwamba itakuwa ni changamoto au ni waadhi kwa kupitia jamii jinsi ambapo kuwa imefikia, hususa vijana wa marika ya miaka 18, 19 mpaka 20. Na sisi tunashukuru sana pindipo mtaendelea na juhudi na kugawa elimu kwa kupitia jamii ambayo itakuwa ni mafundisho na maelekezo katika kuongoza Uislamu mbele inshallah.
Okay, asante, nikushukuru.
Na mimi tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atufungulie, atuelekeze, atupe baraka na atuongoze katika idhaa yetu, hususa katika jamii na katika Uislamu uweze kuenda mbele ili tufikie lengo ambalo Allah akaturidhia inshallah.
Amin insha Allah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Amar Hussein.
Amar Hussein, unajishughulisha na nini hapa?
Mimi kazi yangu ni kubana CD.
Kubana CD, kupunguza urefu au pana?
Kubanisha michezo.
Unatilia watu CD, unatilia watu michezo kwenye CD. Mimi nilifikiri kubana pengine kama vile unabana nguo pana nini. Hebu kidogo.
CD bwana.
Huyu bwana Amari huyu. Amari, mimi nataka unitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraji alisikia nyayo zake zikitembea peponi, alikuwa ni sahaba gani?
Saidina Omar.
Saidina Omar. Amari bwana wewe. Okay.
Saidina Omar.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari bwana.
Ikitokea mimi nakufunza vipi, upo tayari kupokea mafunzo yangu?
Nipo tayari, sipo tayari kwa nini sasa?
Basi inshallah tujifunze ili tuweze kutambua dini yetu, au vipi?
Inshallah. Vizuri.
Okay, inshallah, asante.
Okay, sawa.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umejifunza kutokana na kumbukumbu za waliokumbuka. Leo ni wao, kesho ni wewe. Naamini pia umeniandikia hapo kupitia comment. Naenda kukupa majibu la swali ambalo tuliuliza leo kutoka mtaani. Swali letu lilikuwa linasema kwamba nitajie swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia nyayo zake peponi. Alikuwa ni swahaba gani? Mimi naitwa Hamad Bakari, twende nikakupe majibu. Majibu yalikuwa kama hivi. Swahaba ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia nyayo zake peponi alipoenda Miraji alikuwa ni Saidina Bilali bin Rabah. Huyo ndo sahaba ambaye kuwa Bwana Mtume alisikia nyayo zake peponi. Naamini umejifunza kutokana na kumbukumbu za kwangu mimi, lakini pia za yule ambaye kuwa alikumbuka sahihi. Niandikie kupitia comment, lakini pia endelea kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ. Endelea kusubscribe, kulike, kushare. Tushare basi kwenye magrupu ya WhatsApp ili jamii ya Kiislamu iweze kunufaika. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera alikuwepo Abdurahman Saleh Kibuda. Insha Allah, panapo majaliwa.